Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto ameweza kuona bwana clip ya Mwijaku akizungumza, clip ya Mwijaku akizungumza kwamba Hamisa Mobetto kuwa na Aziz Ki kwenye mahusiano ya kimapenzi, ile ni mbinu ambayo yeye Mwijaku ameshirikiana na benchi la ufundi la Simba kuhakikisha kwamba Aziz Ki anatoka kwenye kuwa mchezaji bora. Naona bwana, ili yani maana yake Hamisa Mobetto ametumiwa aende akamuue Aziz Ki kimpira. Unaona bwana. Kwa hivyo hapa Mwijaku bwana ameweza kuzungumza na Hamisa Mobetto akaona amjibu Mwijaku, na Hamisa kiukweli anaonekana kama amechukizwa sana na kile kitu ambacho Mwijaku kaweza kuzungumza, kwa sababu kwa hili jibu ambalo Hamisa kalitoa, maana yake ni kwamba yeye pamoja na Mwijaku kwanza kuanzia sasa hivi ndo basi tena, hataki ushikaji, hataki undugu, hataki chochote kile.
Tarehe 8.
Unaona bwana, hataki ushikaji, hataki undugu, hataki chochote kile. Kwa hivyo amefuta kila kitu kati yake pamoja na Mwijaku. Kwa hii tu kauli ambayo Mwijaku kaweza kuisema kwamba Hamisa kwenda kwa Aziz Ki ni ametumwa na watu wa Simba. Unaona bwana. Kwa hiyo inawezekana Hamisa labda anampenda kweli kweli Aziz, alafu Mwijaku anakuja kuleta habari zake za kijingajinga. Kwa hivyo Hamisa anaona ameamua kufutilia mbali urafiki wake, ushikaji wake ambao upo kati ya Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto.
Jamani, mimi hapa Hamisa ni rafiki yangu, mnajua ni dada yangu. Hamisa nimemtuma kazi maalum, hawajijui. Kazi maalum. Akiwa mfungaji bora hapa yule bwana mnichinje.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale mahusiano
Kazi maalum. Mimi si
Ina maana Mwijaku ni hujuma hiyo.
Of course. Mimi nimeangalia niangukie wapi? Uchawi siwawezi, pesa siwawezi, nikasema nimtumie dadangu. Hamisa. Kalala kule 18. Akicheza humu nguvu hamna humu. Wewe mtaona kesho jioni muangalie.
Unaona bwana. So baada ya kuwa Mwijaku amesema hivyo, Hamisa Mobetto akaja akasema, Mwijaku unapenda kuropoka sana wewe. Mwijaku unapenda kuropoka sana wewe. Akamfyonza kinyama. Baada ya kumfyonza akasema, na kuanzia leo undugu mimi na wewe uishe. Alafu akaweka pale kiemoji cha dustbin, amemtupa Mwijaku kwenye dustbin. Na kuanzia leo undugu mimi na wewe uishe, unapenda kuropoka sana. Akafyonza. So unaweza kuona hapo jinsi ambavyo Hamisa akachukizwa kweli kweli. Unaweza kuona hapo jinsi ambavyo Hamisa kachukia kweli kweli. Huyu akaja akasema huyo Mwijaku anaudhi sana huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba eti undugu uishe. Du, Hamisa ana hasira kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba bado hujasema bro Mwijaku. Huyu akaja akasema ubaya ubwela, akaweka emoji ya kunona. Huyu akaja akasema hala. Huyu akaja akasema kwamba msirogane tu. Msirogane tu. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila chawa, akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa mwingine akaja akacheka. Huyu akaja akasema hala. Huyu akaja akasema kwamba like to money. Kelele staki. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwijaku kakosea sana. Hamisa yuko sawa kufuta undugu naye. Hamisa yuko sawa kufuta undugu naye. Huyu akaja akasema kwamba mwacha aseme, mkosi umeshampata, kwamba mkosi umeshampata Hamisa Mobetto toka juzi. Alafu mumsingizie Mwijaku, mbona naye amepagundua. Hebu tuachane na Mwijaku wetu jamani. Huyu alichokiandika sijui ana maana gani.
Anasema mwacheni Mwijaku aseme, mkosi umeshampata Hamisa toka juzi, alafu mumsingizie Mwijaku, mbona naye amepagundua? Hebu tuachieni Mwijaku wetu. Okay. Akaika emoji za kucheka na moto. Yakaja akasema mpuzi hana maana kabisa huyo Mwijaku. Huyu akaja akaweka emoji pia za kucheka tu. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema Mwijaku ana vituko sana. Huyu akaja mwingine akacheka, mwingine akacheka. Huyu akaja akasema lopo lopo, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba msituchoshe bwana na nyie, mnajuana wenyewe huko. Manake watu wanahisi Mwijaku pamoja na Hamisa wanajuana wenyewe. Unaona bwana, wanajuana wenyewe na jinsi gani pia watayamaliza wenyewe. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka, mwingine tena akacheka. Huyu akaja sasa kwamba aibu imewapata. Huyu akaja akasema tunauza chupi 1500 tu, okay. Kwa sasa kwamba kiasi fulani sio mbaya. Kiasi fulani sio mbaya. Huyu akaja akasema Mwijaku ni noma kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi nakuua, kwamba hata mimi nakuua undugu shenzi kabisa. Kwamba hata mimi nakuua undugu, au ndo alikuwa anamaanisha kwamba hata mimi naua undugu shenzi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ila ili jamaa bwana. Huyu akaja akasema kwamba kacheka, mwingine akacheka, mwingine tena akacheka. Kwa sababu kwamba hili akili halina, lina ropoka tu, alijifunze kwa Baba Levo sijui. Huyu akaja akasema kwamba semaji lo. Huyu akaja akacheka, mwingine akaja akasema lopokaji kocho, lopokaji kocho. Huyu mwingine akaja akacheka tu, mwingine akacheka pia. Yakaja akasema akili ndogo sana ya huyu Mwijaku, kwa sababu kwamba huenda ikawa kweli, kwa sababu kwamba watu wenye vichwa mviringo huwa wengi hawana akili. Wewe chunguza tu, angalia bichwa lake lilivyo.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.